Mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela amelazimika kuomba radhi kwa umma kufuatia kusambaza taarifa juu ya kufariki kwa Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim na kusema alipokea taarifa zisizo sahihi. Usiku wa kuamkia leo, mkuu huyo wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela alichapisha taarifa kwenye mtandao wake wa kijamii juu ya kutokea kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim, ambapo alidai kiongozi huyo amefariki akiwa nchini Uingereza. Mara baada ya taarifa hiyo, mkuu huyo wa wilaya Kasesela aliomba radhi kwa kusema, namnukuu, "Kwa dhati naomba nimwombe radhi Dr. Salim Ahmed Salim, na kwa sasa bado yuko na anaendelea na matibabu nchini Uingereza. Nimeongea na familia yake. Ni bahati mbaya sana chanzo kilichonipa habari hakikuwa sahihi. Ninaomba radhi kwa familia na Watanzania kwa ujumla." Mapema jana, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping amemtunuku Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Dr. Salim Ahmed Salim kuwa miongoni mwa watu waliosaidia nchi hiyo kurejeshwa kwenye Jumuiya ya Umoja wa Mataifa. EATV na EA Radio Digital ilipomtafuta mkuu wa wilaya ya Iringa mjini Richard Kasesela, alijibu kuwa hawezi kuzungumzia kiundani kwa sababu ameshaomba msamaha.